Na vile tulitoka hapa tumeenda police station mingi sana. Tumetoka huku tukaenda Kirinyaga, tukazunguka hizo police station zote, ndio saa hii tumefika hapa. Hatujalala tukitafuta Maina Njenga. Ombi letu ni moja kwa hii serikali yetu ya Kenya, watuambie kwenye Maina Njenga yako ama wamtoe kwenye yako, kwa maana hata sisi tu, yes, sisi tuko na amani mingi sana. Mnaona hatujavuruga mtu, hatujauliza mtu. Ni nini wanauliza Maina Njenga cha ukweli? Hata ni nini Maina amefanya? Maina alikuwa ameenda kutembelea baba yake. Baba yake who is sick, mwenye hatoki kwa kitanda, na walimuona alikuja amekaa hapo for almost 3 weeks akiwa hapo. Ni nini hiyo ilifanya akuje achukuliwe kwa baba yake? Ama si haki mtu kuwa kwa mzazi wake? Kwani kwa mzazi wake kumekuwa kwa maandamano ama ni nini hii haswa wanafuata kwa Maina Njenga? Sisi tunataka tu kuomba ombi moja na hatutaki kuongea mengi. Aidha mlete Maina Njenga ama mtuambie kwenye yako. If you're not going to tell us where he is or where about yake kwenye yako, watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi yake, watu hao hawajui. Walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishe. Maina Njenga ni mgonjwa au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa, amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa, hatujui kama anakula, hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Kwani hii serikali imekuwa gani? Kwani ni nini hii yenye amefanya? Kwani ni bigu gani iko ndio Maina Njenga adhulumiwe? Tunataka kujua na tunataka haki ya Maina Njenga.
Hata kama ni Shakahola ingine wanataka kuanzisha na Maina Njenga, si watuambie, kwa sababu kila mtu hapa, kila Mkenya ana haki ya kuishi na ako na haki ya kukaa Kenya ikiwa kwao, na aseme Kenya ni yao. Lakini saa hizi mahali tunakaa ninaona ni kama Sodoma na Gomora, kwa sababu ni kama wengine wana haki na wengine hawana haki.